Mtazamaji wa Bongo Boxing Safari, bado tuko kwenye usiku wa tuzo na tumekutana na dada yetu Grace Mwakamele, na yeye ni bondia kutoka JWTZ na ameweza kuondoka na tuzo usiku wa leo. Tuzo inasema ni tuzo ya mwanamichezo bora wa kike, imeenda kwake, imeenda kwa sisi watu wa boxing, na kwa ujumla wetu tunakupongeza.
Nashukuru sana, asante sana.
Kwanza umejisikiaje usiku wa leo? Umekuja umevaa suti kali, umependeza, afu unaondoka na tuzo.
Kwanza namshukuru Mungu. Nashukuru Mungu kwa kunifanikisha hili. Nashukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nashukuru mkuu wangu wa majeshi, mkuu wangu wa JKT, nani ya michezo na uongozi wangu kwa ujumla. Pili, kwamba nasikia furaha kwa sababu kuna wanawake wengi, lakini mimi ni nani katika wanawake ambao walikuwepo pale, na hisi wote wenyewe umewaona kwamba wote ni wachezaji wazuri, lakini namshukuru Mungu kwamba mimi ndio imeniangukia. Nashukuru sana.
Ni ngumu kiasi gani kuwa bondia wa kike mpaka leo hii unashinda tuzo?
Ni changamoto, kuna changamoto nyingi sana. Kuna changamoto nyingi, lakini tunashukuru kwamba viongozi kama viongozi, makocha, yani viongozi wote wako upande wa ngumi wanajitahidi sana kutucontrol mpaka tunafika hapa tulipofika, ila ni ngumu kiuhalisia. Yeah.
Na kwa usiku huu wa leo tuzo hii unaweza kudedicate kwa nani ambaye amemfanya Grace Mwakamele kusimama imara kwenye ngumi leo?
Mimi kama Grace Mwakamele tuzo hii na dedicate kwa uongozi wangu ambao mfano mpaka mimi nimefika hapa, viongozi wangu wote. Yeah.
Mmoja tu tutajie.
Ni ngumu kumtaja mmoja, ila ni wote. Sababu ni jopo ni wengi sana. Kwa wote, kipo pamoja na rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, basi ende kwake kwa sababu ni mwanamke pekee kukamata nchi, basi mimi ni mwanamke pekee kuleta medali Tanzania, basi iende kwake mwenyewe. Yeah.
Grace, hatujakuona muda mrefu ulingoni, kulikoni?
Nilikuwa natumikia taifa kwanza, nilikuwa nacheza ngumi za upande wa timu ya taifa, kwa hiyo nilikuwa bado sipo huku. Kwa sasa mtaniona ulingoni.
Kuna plan yoyote ya fight ya hivi karibuni?
Plan ipo, fight ipo na mwezi wa 7. Yeah.
Kitu cha mwisho ambacho unaweza kusema kwa wadau wa boxing ambao wamekusupport, mashabiki zako na wadau wote wa mchezo wa ngumi kwa ujumla, kutokana na hii tuzo uliyoipata leo, na inakupa morali au motisha kwa kiasi gani?
Mchezaji kama mchezaji anatakiwa motisha. Kwa hiyo viongozi kama viongozi wao hawawezi peke yao mpaka kuwe na support. Kwa hiyo tunaomba tu wadau watusupport ili tufike mbele zaidi, na watusupport ili mimi kama mimi nije kuvunja rekodi yangu mimi mwenyewe kwa kushika nafasi ya kwanza. Hapa nishika nafasi ya pili kwa Afrika, basi nije kushika nafasi ya kwanza kwa Afrika. Yeah.
Kila la heri.
Asante sana.